بين الحرام من الحلال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تصلح القلب واللسان من فساد الأفعال. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي طهره الله ظاهرا وباطنا ووصفه فوق ما يقال، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه بالغدو والآصال. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana kwenye juma lingine kwa ajili ya kukumbushana, na katika makumbusho yetu ni ahadi ambayo tumeiweka juma iliyopita ya kuendeleza maudhui ambayo tulianza juma iliyopita yenye unwani inayosema shuhadaullahi ala alibadi yawm almaad, mashahidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakaomtolea ushahidi mwanaadamu siku ya Kiyama. Tuliweza kueleza namna mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mahakama yake, na tukaeleza hali halisi ilivyo kwenye mahakama zetu za ardhini. Tukasema kwamba mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyouweka kwa ajili ya mahakama yake ni mfumo ambao haufananishwi wala haulinganishwi na mfumo wowote katika mifumo iliyoko katika ardhi kama hii, bali mifumo iliyowekwa na mahakama za ardhini walijaribu kuiga mfumo wa mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyoko mbinguni, lakini hawakupata kufikia kiwango cha mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulifikia kutaka kueleza mashahidi ambao ndio lengo la mada yetu hii, mashahidi watakaotoa ushahidi kumhusu mwanaadamu kesho akhera. Bila kupoteza wakati, tuingie moja kwa moja kwenye shahidi wa mwanzo atakayetoa ushahidi juu ya mwanadamu kesho akhera. Shahidi wa mwanzo ni an-nafsu, nafsi aliyonayo mwanadamu mwenyewe. Nafsi ya mwanadamu ndiyo itakayotoa ushahidi, ama ni moja katika mashahidi watakaotoa ushahidi. Kwa hivyo kila mmoja anayo nafsi yake. Nafsi yake inachunguza na kuangalia kwa kina sana matendo yake anayoyafanya, na inachukua kila analolifanya na kulihifadhi. Kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafsi kama ile itakwenda kutoa ushahidi unaokuhusu wewe mwenyewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imma uliyoyafanya ni mazuri, nafsi itakwenda kutoa ushahidi wa mazuri yako uliyoyafanya. Imma uliyoyafanya ni mabaya, vile vile nafsi itakwenda kutoa ushahidi kwa mabaya yako uliyoyafanya. Kwa hivyo hapa nafsi tuko nayo ama Tunazo ndani ya mili yetu, lakini tufahamu kwamba tuna shahidi, tuna mtu ambaye ni mbaya sana kwetu sisi na tuna mtu ambaye ni mzuri sana kwetu sisi. Nafsi itakuwa nzuri wakati utakayoyafanya ama uliokuwa umeyafanya yatakuwa ni mazuri, na nafsi itageuka kuwa mbaya pale ikiwa ulioyafanya uliyafanya yakiwa ni mabaya. Nafsi haitoficha kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ushahidi huu wa nafsi imma ni wakati wa al-ihtidhar, wakati roho yako inatolewa, nafsi inatoa ushahidi wa mahala pale ama wakati ule. Ima nafsi hii itatoa ushahidi baada ya kuiona adhabu sasa, kwamba sasa wenda motoni ama wenda kwenye adhabu. Hapo nafsi itashuhudia yale yote ambayo utakuwa umeyafanya ama uliyafanya ulipokuwa katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul An'am, washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Washahidu ala anfusihim, zitashuhudilia nafsi zao juu yao kwamba wao walikuwa wakipinga maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi inashuhudia kwamba wewe ulikuwa hutimizi, hutekelezi maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ulikuwa ukiishi namna unavyotaka wewe kwa ajili ya kujifurahisha. Ikifikia hapo, utetezi itakuwa hakuna tena. Ikiwa nafsi yako yenyewe ndiyo itakayotoa ushahidi dhidi yako, basi hapo itakuwa hakuna usalama tena. Na atatamani mambo mengi sana mwanadamu, na hawezi kutamani yule ambaye alikuwa ni muumini, aliishi vizuri, aliishi katika kutekeleza maamrisho ya Mola wake. Huyu hatakuwa na matamanio ya aina yoyote, bali kwake itakuwa ni furaha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia katika hadithi ambayo ameisimulia Aisha radhiallahu anha, asema Mtume, idha ayana almu'minu almalaika, wakati mwanadamu, wakati mu'min muislamu atakapowaona malaika ndiyo hawa wamemjilia, malaika hawa watamwambia huyu mu'min, nurji'uka ila dunya, uko tayari tukurudishe ulimwenguni? Huyu ni mu'min aliyeishi katika kuyatekeleza maamrisho ya Mola wake. Anaulizwa na malaika, uko tayari tukurudishe ulimwenguni? Mu'min atasema kuambia malaika, ila dari lhumumi walhazani, mwataka kunirudisha kwenye nyumba ya huzuni na hamu kila uchao? Kwa sababu katika dunia hakuna raha, hakuna furaha. Twaishi katika dunia, ima uko katika huzuni, ima uko katika hamu. Sasa muumini anamuuliza Mwenyezi malaika, wataka kunirudisha ulimwenguni kwenye nyumba ya huzuni na nyumba ya hamu tu saa zote? Kisha amwambie bal kuduman ila Allah, sitaki kurudi ulimwenguni. Huyu ni muumini anamwambia malaika, sitaki kurudi ulimwenguni, bal kuduman ila Allah, bali nielekeze na unipeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaomba kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu amejimakini, ana hakika kwamba kule hatokwenda kuwa na huzuni wala hatokwenda kuwa na hamu ya aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu aliyoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamemridhisha. Kwa hivyo wenda mahala ambapo atakuwa radhi na Mola wake, hawezi kuwa katika huzuni. Wa ama al-kafir, lakini kwa yule ambaye ameishi katika ulimwengu Katika kupinga maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu malaika watamwambia nurji'uka ila dunia, je, vipi, uko tayari tukurudishe ulimwenguni? Atakubali kwa haraka haraka, atasema irjiuni, nirudishe. Kwa sababu gani? Ameona mwelekeo wake sio mzuri, anapokwenda ni kubaya. Ndio anamwambia Mwenyezi, anamwambia malaika nirudisheni. Malaika atamwambia ila ayi shay, wataka urudi ulimwenguni ukafanye kitu gani? Nini wataka kwenda kufanya ulimwenguni? Ila jam'i mali, kama alikuwa yeye ni tajiri, anamwambia wataka kurudi kwenda kutafuta tena mali, kukusanya mali kwa wingi, au gharsi alghiras, au alikuwa ni mkulima huyo, hakushughulisha na mambo ya ibada, yeye alikuwa ni mkulima tu. Sasa amwambia, wanaulizwa na malaika, wataka urudi tena ukaendelee na ukulima wako? Sasa malaika watamtajia yule mtu anayetaka kurudishwa ulimwenguni kwa kile ambacho alikuwa akikifanya kabla ya kuondoka kwake katika ulimwengu, kile kilichomshughulisha mpaka akakosa kufuata maamrisho ya Mola wake. Ndio malaika anamtajia. Kama yeye alikuwa ishi katika biashara, wataka kurudi tena kwenda kuendeleza biashara? Ni mkulima, wataka tena kwenda kulima, kwa kazi ambayo alikuwa akifanya. Lakini atasema la, sitaki kurudi kufanya hayo. Atamwambia la'alli a'malu salihan fima tarak, nataka kurudi katika ulimwengu kwenda kufanya yale mema ambayo niliyaacha, yale mema ambayo niliyaacha. Maneno yake haya ni kuthibitisha kwamba alivyoishi, aliishi kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo anasema nataka kurudi nikafanye yale mema ambayo niliyaacha. Nafsi hiyo inathibitisha kwa yale aliyokuwa akiyafanya. Hapa anasema kwamba nataka kurudi kufanya yale mema ambayo niliyaacha, kuonyesha kwamba aliyoyafanya yalikuwa ni maovu. Ushuhuda huo anautoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama mwingine atasema kuambia malaika baada ya kuulizwa wataka kurudi kufanya nini, atasema kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, lau Rabbi Mola, lau ungelituachia muda mchache tu ukatuacha badala ya kutuchukua wakati huu wa sasa. Kwa sababu roho inapotolewa haitoki roho ya mwanadamu ndani ya kiwiliwili chake ila ashafahamu, ashajua wapi anapokwenda. Ni pazuri atakuwa ashafahamu roho inapotolewa, ni pabaya vile vile atakuwa ashafahamu roho inapotolewa. Sasa ashaona kwamba kule anakokwenda ni kubaya kwa sababu ya matendo yake, ndio anasema Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, lau ungelinichelewesha tu ukanipatia muda mchache. Ndio ulizwe, muda mchache huo wataka kwenda kufanya nini? Asema fa asaddaka. Alikuwa ni mtu na mali yake, lakini hana haja ya mambo ya sadaka, hataki kutoa sadaka. Ndio asema fa asaddaka, nikatoe sadaka, wa akun minas salihin, na nipate kuwa miongoni mwa watu wema. Haya yote anayazungumza akithibitisha matendo ya nafsi yake kwamba siyo mazuri. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, yauma yatihimul adhab fayaqulu alladhina zalamu, siku watakapoiona adhabu imeshawajilia adhabu ndiyo hii, watasema rabbana akhirna ila ajalin qarib, tupe muda mchache tu, tucheleweshe kwa muda mchache tu. Waulizwe, muda mchache huo mnataka kwenda kufanya nini? Watasema nujib da'wataka wa nattabi'a rusula, muda mchache huo ukitupatia, nujibu da'wataka, tutakwenda kuitikia mwito wako, Tutakwenda kufuata maamrisho yako, wanatabia rusula, na tutafuata mitume uliowatumiliza. Kuonyesha kwamba aliishi bila kufuata maamrisho ya Mola wake, aliishi bila kufuata mitume iliyoteremshwa ama iliyotumilizwa, aliishi kinyume na maamrisho ya mitume kama hao. Ndio asema nujibu da'awataka, tucheleweshe turudi katika ulimwengu ama tubakie, ili tukawajibu tukaitikie mwito wako uliotulingania na tupate kuwafuata mitume wako. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim, kumbuka wakati utakapofika na ukawaona wale watu waovu, nakisu ruusihim, wameinamisha vichwa vyao kwa udhalilifu, wakiwa wanyonge, wakiwa na haya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, watasema rabbana absarna wa sami'na, ewe Mola wetu, tumethibitisha sasa na tumehakikisha kwamba yale yote uliowatuma mitume wako ni ya ukweli. Leo kila mmoja anayasikia, wazungumzaji mashallah wako wengi wanaozungumza na kutuelekeza katika njia ya kisawasawa, lakini yanaingia na huku yakitoka na huku. Kila mmoja bado ana lile lile lake analolifanya. Hakuna ambaye yuko tayari kutubia wala kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa siku hiyo sasa naambia Mwenyezi Mungu, tumeshathibitisha na tumeona kwamba yale yote yaliyozungumzwa uliowatuma mitume wako ni ya ukweli. Sasa kama ni ya ukweli, kuna nini? Wanasema farji'na, turudishe ulimwenguni. Mukafanye nini? Wanasema na'mal saliha, twende tukafanye mema. Inna muqinun, hakika sisi sasa tumeyakinisha, tumehakikisha kwamba yale tuliyoyaacha ndiyo ya ukweli, ya uhakika, yenye manufaa na sisi. Yale tuliyofanya yote hayakuwa na manufaa na sisi. Bado kauli hii ni kuonyesha kwamba nafsi inatoa ushuhuda kwamba yale aliyoyafanya yote yalikuwa ni maovu. Sasa je, matakwa yao kama haya yatakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapate kurudi katika ulimwengu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa, atawaambia kalla, komekeni, hakuna kitu kama hicho, hakuna tena kurudi katika ulimwengu. Atawajibu akisema awalam takunu aqsamtum min qabli ma lakum min zawal, si muliapa mkasema kwamba nyinyi mtaishi milele ulimwenguni hamtoondoka? Kwa sababu leo kuna watu bado wana kauli hizo, walikuwapo wakati wa nyuma na mpaka sasa kuna watu wanazo kauli kama hizo. Sasa Mwenyezi Mungu anawajibu kwa ile kauli ambayo waliitoa nyuma, awalam takunu aqsamtum min qabli ma lakum min zawal, si nyinyi mliapa mkajipiga kifua kwamba hamtoondoka mtaishi milele katika ulimwengu. Katika kauli nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir. Leo wataka kurudishwa ulimwenguni muda mchache, muda mchache unaomba urudishwe katika ulimwengu. Si uliishi miaka mingi katika ulimwengu, miaka ambayo ulikuwa waweza kufanya mema ukaedheka kama walivyoedheka wengine waliotangulia. Na isitoshe, wajaakum nadhir, hamkuachwa peke yenu, muliletewa mtume wa kuja kuwaongoza. Fadhuku, Mwenyezi Mungu anawaambia, fama lidhalimina min nasir, ionjeni sasa adhabu hiyo hiyo Mnayoiona iko mbele yenu hiyo, sasa ionjeni adhabu hiyo. Madhalim, makafiri wenye kupinga, siku kama hii ya leo hawana mtu wa kuwanusuru, hawana mtu wa kuwanusuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambie malaika kutokamana na kauli zao hizi ama na maombi yao walioomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anawaambia achaneni nao. Wanasema hivyo kwa sababu gani? Bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl, wanasema hayo wanayoyasema kwa sababu yamewadhihirikia leo wazi wazi yale yaliyokuwa yamefichika kabla yao ama kabla ya sasa. Kwa sababu leo ukiambiwa uko nao malaika wanakuandikia, hilo ni jambo ambalo haliingi akilini mwako. Yaani imani yako haithibitishi kwamba kweli unao malaika wanaokuandikia mema na maovu unayoyafanya. Huamini. Uambiwe katika adhabu, katika kaburi kuna adhabu, huamini. Kuna moto na pepo, nani aliyokwenda akayaona akaja kutuambia? Na mtu aliyekwenda akienda harudi. Bado imani yako ina shaka, ina wasiwasi juu ya haya. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl, siku ya leo haya ni majuto tu, na wanasema kwa sababu yamewadhihirikia, wanayaona wazi wazi yale ambayo yalikuwa yamefichika kabla ya siku hii ya leo. Kama ni moto ule anauona, ni adhabu ziko pale zinamsubiri, huku kuna hili linamsubiri, huku kuna hili linamsubiri. Ndio maana wakasema haya. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, na lau watarudishwa tena hawa ulimwenguni, bado wataendeleza yale yale waliokuwa wakiyafanya kabla ya kuja hapa, hawawezi kubadilika. Kwa hivyo achaneni nao, innahum lakadhibun wa innahum lakadhibun, na hakika hawa ni warongo, si wa kweli. Hata wakarudishwa katika ulimwengu hawatobadilika, watabakia tu hivyo hivyo. Kwa hivyo itakuwa ni majuto, na nafsi ndiyo iliyotoa ushahidi. Sasa angalia wewe kwa cheo chako, kwa mali yako, kwa kila kitu chako, kwa ushawishi wako, kwa nini, ama kwa ufalme wako, cheo chako, unaweza ukaifanya nafsi ikabadilisha ushahidi wake. Waweza kuifanya nafsi ikabadilisha ushahidi wake juu yako, kwa sababu nafsi itatoa ushahidi kwa kila ulichokifanya. Shahidi wa pili ni Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi. Huyu naye ni shahidi ambaye atatoa ushahidi dhidi ya mwanaadamu kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni hakimu, ndiye atakayekuwa hakimu wa kuhukumu kila mja kesho akhera. Na vile vile yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukua nafasi ya shahidi, atakuwa miongoni mwa mashahidi watakaotoa ushahidi juu ya mwanadamu. Sasa angalia kesi ambayo hakimu hasikilizi ushahidi wa mtu mwingine, yeye amekuona kwa macho yake kitendo kile ama uovu ule ukiufanya, hana haja na ushahidi wa mtu mwingine. Kwa sababu gani? Amekuona wakati ukifanya kitendo kama kile. Unataraji kwamba atakuhurumia? Kwa sababu pengine unaweza kusema yule shahidi atakapokuja anaweza mfano akateteleka kidogo, akatoa ushahidi ambao kidogo utakuwa umekufeva wewe, umekufanyia feva, Lakini yeye ni shahidi na yeye ndiye hakimu, amethibitisha wazi kile kitendo wewe umekifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, hakika Mwenyezi Mungu awe katika kila kitu, ama amekuwa katika kila kitu anachokifanya mwanadamu, yeye ni shahidi. Chochote anachokifanya mwanadamu, Mwenyezi Mungu ni shahidi, anaona na anashuhudia. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fihi. Wama ta'maluna min amalin, hakuna tendo lolote munalolifanya illa kunna alaykum shuhudan, isipokuwa sisi, yani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia jamu hapo kwa taadhimu, kwa ajili ya kujitukuza tu, isipokuwa sisi ni wenye kushuhudia wakati munafanya kile kitendo. Hangoji Mwenyezi Mungu kuletewa habari kwamba ustadhi amefanya hivi na hivi, yeye anaona wakati unapofanya kile kitendo. Idh tufiduna fihi, ule wakati mko katika kile kitendo unakifanya, yeye Mwenyezi Mungu anakiona na anakuona wakati ule, uwe mahala utakapokuwa, iwe usiku iwe mchana, iwe umejifungia, iwe uko mahala public, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona kwa kile unachokifanya. Akasema pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kul, amwambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, sema ewe Muhammad, kafa billahi shahida, anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi baini wa bainakum, kati yangu na kati yenu. Mwenyezi Mungu anatosha kabisa kuwa ni shahidi, anaona kama nimewafikishia ama nisikuwafikishia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona na ni shahidi. Innahu kana biibadihi khabiran basira, hakika amekuwa ama awe Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni khabirun, yani ni mtambuzi, hakuna jambo ambalo kwake linafichika. Kisha basirun, khabiran basira, lakini nimezungumza kusema khabirun basira, lakini innahu kana khabiran basira, Mwenyezi Mungu ni mwenye, ni mtambuzi na ni mwenye kuona yale mnayoyafanya. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinafichika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema katika aya nyingine, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakuna kitu chochote kinachofichika kinachofanyika katika ulimwengu, ima kimefanyika katika mbingu. Kila kinachofanyika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiona, hakuna kinachofichika. Sasa angalia uwezo alionao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu samiun basirun, yeye ni msikizi na anaona, ni muoni. Si kwamba Mwenyezi Mungu anatuona na kusikia katika yale tunayozungumza tu tukiwa hapa. La, yanayozungumzwa ulimwengu mzima yeye anayaona, na yanayofanyika ulimwengu mzima yeye anayaona. Sio kama mimi na wewe tuko hapa twaona ya hapa tu na kusikia aliyoko kule akazungumza, mimi niko hapa sitosikia. Hapa mimi nazungumza, lau katokea watu wawili watatu wanazungumza, watanyamazishwa kwa sababu hawatosikia mimi ninachozungumza. Lakini hiyo sio sifa ya Mwenyezi Mungu. Muzungumze mtakavyozungumza, muwe mtakavyokuwa, hata mkawa watu wangapi, kila jambo analolizungumza mmoja wenu, yeye Mwenyezi Mungu atakuwa analijua. Fulani amezungumza kadhaa, fulani akazungumza kadhaa, fulani akazungumza kadhaa. Hata mkazungumza kwa pamoja, kuwe na kelele zisizoeleweka, lakini Mwenyezi Mungu atafahamu huyu amezungumza hivi, huyu amezungumza hivi. Na kuona kwake anaona watu wote wa ulimwenguni Kwa kila kitendo wanachokifanya. Sio kwamba wanazungumza kwa neno moja, ulimwengu mzima wanazungumza kauli moja ndio aone watu fulani wanazungumza, ama watu wote ulimwenguni wanafanya kitendo kimoja, yeye afahamu kwamba watu wote wamefanya kitu fulani. Kila kitendo kinachofanyika katika ulimwengu yeye Mwenyezi Mungu anakijua na anakiona, na kila kauli anayoizungumza mtu ama mja, yeye Mwenyezi Mungu anaufahamu nalo. Ndio inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakuna kinachofichika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe kama una uhakika kwamba Mwenyezi Mungu anakuona kwa kila unachokifanya, wallahi hutothubutu kujifungia mlango, iwe ni usiku iwe mchana, kufanya lolote unalotaka kulifanya, huwezi kuthubutu. Kama una uhakika kwamba Mwenyezi Mungu anakuona kwa kila unachokifanya, hutothubutu wewe kufanya lolote baya, kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu anakuona. Utataka Mwenyezi Mungu akuone katika zuri unalolifanya, kwa ili ushahidi wako ama ushahidi wake Mwenyezi Mungu juu yako uwe ni mzuri. Kwa hivyo wewe kesha utakavyokesha usiku, fanya lile utakalolifanya wakati wa usiku, lakini fahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona na anaona kile unachokifanya na anasikia nini unachozungumza. Yule mama mmoja Khawla bintu Thalaba akosana na bwanake, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamshtakia. Mara Jibril anashuka anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Hapa ndipo tunapopataka majadiliano yaliyokuwako baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama kama huyu. Mwenyezi Mungu ameyasikia min fawqi sab'i samawati, anasikia mazungumzo anayozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu mwanamke. Mwenyezi Mungu anasema wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu anasikia majadiliano yenu, mazungumzo yenu. Atakosa kusikia maneno unayoyazungumza wewe? Atakosa kuona kitendo unachokifanya, ima ni usiku ima ni mchana? Tunajidanganya ndugu zangu Waislamu, tunajidanganya. Tujifiche tutakavyojificha, tufanye tutakayoyafanya, lakini tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi kumficha kitu. Tutajificha tu na wanadamu, wakati yule unayejificha hawezi kufanya lolote. Mimi nitajificha nifanye nitakalolifanya, wewe ukiniona utanifanya nini? Huwezi kunikatishia umri wangu, huwezi kunikatishia riziki yangu. Nitaendelea kupata riziki yangu, nitaendelea kuishi mpaka ule umri ambao Mwenyezi Mungu ameupanga. Sasa najificha kwako kutaka nini? Na pia hutokwenda kunitolea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu ukasema kwamba huyu hakufanya hakufanya. Huna nafasi hiyo. Lakini yuko ambaye ndiye atakayetoa ushahidi na ndiye atakayetoa hukumu. Yeye hana pingamizi kwetu sisi, hatuwezi kujificha kwake yeye, lakini yeye ndiyo hatumjali kabisa, hatumjali kabisa. Tunajali watu, tukajificha na watu, tukifanya yale tunataka kufanya. Sawa, tufanye tunayotaka kuyafanya, lakini tufahamu kwamba yuko Mola Subhanahu wa Ta'ala anayetuona na anayesikia nini tunachozungumza, nini tunachokifanya. Huyu ni shahidi wa pili kulingana na wakati. Tutakomea hapa inshallah. Juma linalokuja inshallah, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na pumzi, tutaweza kuendelea na shahidi wa tatu, tujue ni nani. Kwa hiyo hapa tumezungumza shahidi wa mwanzo ambayo ni nafsi, tukazungumza shahidi wa pili ambaye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jiulize kuanzia sasa, una ujanja gani utakaotumia ili nafsi Ikatae kutoa ushahidi juu yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme kwamba huyu sikumuona na baya lolote mimi. Jiulize, kama unao ujanja kama huo, basi endelea utumie ujanja wako, lakini kama huna, ufahamu kwamba nafsi yako itatoa ushahidi juu yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala naye atatoa ushahidi juu yako, kwa sababu anakuona na anasikia nini unachokifanya na unachozungumza. Muombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.